Unatazama taarifa za mbiu ya KTN. Karibu tena. Tulivyokuarifu, mwanahabari mwenzangu Ali Manzu amekita kambi katika jumba la KICC akifuatilia kongamano la kwanza barani Afrika la mabadiliko ya hali ya anga, na sasa hivi anafanya mazungumzo na wadau wakiwemo wanawake na vijana kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wanawake, hususan wanaoishi katika maeneo kame. Ali Manzu, sijui wanasemaje, wameathirika vipi na mikakati gani ambao wameiweka katika kukabili athari ambazo zimekuwa zikiwakumba? Na kuachia zamu sasa utuarifu na mengi zaidi. Najua tuna mawili matatu ya kujifunza kutokana na mahojiano hayo. Kwako Manzu.
Asante sana Zubeda, moja kwa moja kutoka studio zetu zilizoko hapa Nairobi. Tunakujia sasa kutoka katika majengo ya mikutano ya kimataifa ya KICC hapa jijini Nairobi. Tumekuwa nawe kuanzia asubuhi mtazamaji, tukikuelezea kinachoendelea hapa. Iwapo ndio basi unajiunga nasi, ni kwamba kuna mkutano mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi ambao utaangazia zaidi athari na vile vile, kando na kuangazia athari, pia kuja na suluhu za athari hizo. Hapa nikimaanisha kwamba ufadhili ambao unaohitajika kufanikisha miradi mbalimbali ya jamii ambayo inasaidia katika kupunguza yale makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kenya ikiwa ni mojawapo ya taifa ambalo limeathirika pakubwa, mtazamaji, ima ni hapa jijini Nairobi, sehemu za nyanjani au hata katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya kule, bila kusahau ukanda wa pwani. Bila shaka athari za mabadiliko ya tabia nchi zinatuathiri sasa bara la Afrika vile vile, na hata ukiangalia ulimwengu kwa ujumla unapambana na athari hizi. Mtazamaji, kumekuwa na wageni mbalimbali katika mikutano ambayo imekuwa ikiendelea baada ya kufunguliwa rasmi na Rais William Ruto mapema hii leo asubuhi. Alafu baada ya hapo kukawa na vikao ambavyo vimeendelea kuanzia hapo vikijadili mada mbalimbali ambazo zinahusiana sana na masuala ya rasilimali za bara la Afrika ama tukizungumzia rasilimali ambazo zinatumika katika kuhakikisha kwamba taifa ama bara linapiga hatua, lakini changamoto hazikosekani. Hivi sasa basi najiunga na baadhi ya wataalamu ambao wamekuwa wakishiriki kwenye mikutano hiyo kutoka shirika la Africa Wildlife Foundation AWF. Ni naye mkurugenzi wake hapa nchini Kenya, Nancy Githaiga. Asante sana kwa kuwasiliana nasi hivi sasa. Kutoka upande wa shirika la WWF Kenya pia vile vile naye mmoja wa wasimamizi wake wakuu wa miradi ambayo inayoendelezwa katika ukanda wa Pwani, Daktari Asma Awadh. Karibuni sana. Nafurahi sana kwanza nafanya mahojiano na jinsia ya kike. Ni vizuri kuona kina mama wamejitokeza katika masuala haya ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Baadaye mtatuelezea vile ambavyo jinsia ya kike inavyoathirika na mabadiliko haya. Lakini Nancy, nikianza na wewe, mkutano umeendeleaje kufikia hivi leo ikiwa leo ni siku ya kwanza?
Asante sana Ali. Nafikiria ikiwa ni siku ya kwanza tumeona watu walikuwa ni wengi. Nafikiria wanawake pia ni wengi kwa sababu umeguzia wanawake. Vijana pia wamekuwa ni wengi na wamekuwa hapa nafikiria kutoka siku ya Jumamosi wakijadiliana mambo ya mabadiliko ya climate change na vile inawaathiri kama vijana. Kwa hivyo nafikiria siku imekuwa nzuri na tunaona hata siku ambazo zinakuja tatu zijazo tutakuwa na mambo mazuri.
Ndio. Nimekutoa kwenye mkutano ulikuwa ukiendelea kule, labda katika baadhi ya mambo ambayo tayari mkutano imeanza kushika kasi, mlikuwa mwajadili nini mchana wa leo?
Tumekuwa tukijadili mambo ya wanawake na carbon na mambo ya wanawake na forestry, misitu, na vile wanawake wameathirika na mambo ya climate change na vile pia wanaweza kujimudu.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Hayo ndio yamekuwa majadiliano.
Katika hotuba ya rais nakumbuka asubuhi aligusia pia mambo ya hewa ile ya kaboni na jinsi ambavyo bara la Afrika linajaribu kupambana nayo. Unadhani tuna uwezo wa kupambana katika ile mambo ya carbon credits ambazo zinazohitajika sasa kupata kupunguza ile yale mabadiliko, I mean, athari za mabadiliko haya?
Nafikiri ni ufadhili ambao ni ufadhili mzuri. Tumeelezwa leo kwamba tunapata 4% peke yake ya pesa ambazo zinatoka za climate change. Kwa hivyo hizi pesa za hewa kaa ambazo zinaweza kupatikana na pia wanawake, vijana na wenye mashamba pia waweze kuzipata, inaonekana zinaweza kuja na kutusaidia sana.
Aha. Vyema kabisa. Daktari Asma, karibu sana. Nimekutoa pia kwenye mkutano, sijui mlikuwa mjadili nini?
Nilikuwa kwenye mkutano ambao unajadili umuhimu wa kufadhili kurejesha hali ya bahari iwe sawa, particularly coral reefs.
Aha. Aha.
Kwa majina ya kilokal ni marjan ama matumbawe.
Aha.
Matumbawe yameathirika sana na climate na mabadiliko ya tabia nchi.
Aha.
Matumbawe yakifa, Hizo ni nyumba za samaki, na nyumba za samaki zikiisha, samaki watapungua, wataisha. Kwa hivyo tulikuwa tunajadili kuhusu ufadhili wa kurestore, kurudisha ziwe hali sawa.
Najua umefanya tafiti nyingi kwenye matumbawe na mojawapo ya tafiti hususan katika ukanda wetu wa pwani ni kwamba hifadhi hii ambayo ndio inatumika na samaki kuzaana kule ndani kwenye matumbawe na kadhalika, hali yake ikoje kwa sasa? Je, iko imara ama kuna wajua binadamu pia tuna shughuli zetu mle ndani, zimeathiri vipi matumbawe?
Kwa sasa ripoti si za mwaka huu mwaka jana, lakini zile ambazo ziko the latest zinaonyesha kwamba matumbawe yameathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko haya, zile sehemu ambazo zinaathirika, ukiangalia pia wavuvi wanalalamika kwamba samaki wamepungua, na pia watalii wakienda kusnorkel ama kudive wanarudi na kuambia, miaka 3 nilivyokuja, miaka 10 nilivyokuja hakukuwa hivi.
Kwa hiyo matumbawe kwa upande mwingine pia yanavutia utalii.
Matumbawe ni kivutio kikubwa cha watalii, wanakuja kudive, wanakuja kusnorkel. Wanafanya hivyo, kwa hivyo ni pesa. Kuna wale dive instructors, dive guides, dive buddies. Vijana wengi wa pwani wanapata pesa nyingi kutoka kwa hiyo. Ni kivutio ile kuona aina nyingi ya samaki ambao hauoni kwa sehemu zingine.
Ndio.
Naam.
Bado tukiwa hapo kwenye matumbawe, iwapo yanaathiriwa makazi yale ama mazingira yale ya samaki kuja kuzaana mle ndani na kujiendeleza, binadamu tuna wajibu gani kurejesha hali iwe ya kawaida?
Tuna wajibu mkubwa. Sasa sisi kama WWF kwa mfano, kazi zetu miongoni mwa kazi zetu ni kufundisha wavuvi na kufanya kazi na wao. Research tukifanya utafiti tunafanya na wao. Wao wenyewe wanaweza kuona hapa kulikuwa hivi, hapa kunabadilika, kunaenda hivi. Sasa tukifanya hivyo kwa upande wao, alafu pia kwa upande mwingine tunafanya kazi na business sector, hawa small small, hawa tu wakuja kupeleka wavuvi, kupeleka wageni, pia wao waone, waelewe na wajue jukumu lao. Kwa mfano, mvuvi anaweza kuharibu pia kwa kuvuta net ama kudunga na mkuki. Alafu kuna tabia nchi inabadilika, inazidi kuharibu. Alafu mwenye kudive naye anakuja anakanyaga. Sasa kila mmoja ana kazi anaweza fanya ahifadhi matumbawe.
Nitakuja kwenye mradi wa plastiki ambao pia nafahamu uko katika ukanda wa pwani na mnauendeleza, lakini Nancy, kwa upande ulivyo hivi sasa tuna changamoto katika mito yetu.
Sawa.
Asubuhi baadhi ya mjadala ulikuwa ni vyanzo vya maji na namna gani tunaweza kuvihifadhi na kadhalika. Unadhani kama bara, hapa nazungumzia bara maanake huu mkutano ni wa bara la Afrika, tuna rasilimali za kutosha kuhakikisha kwamba tunakuja na mbinu mpya za kuhakikisha kwamba tunalinda vyanzo hivi vya maji? Kwa mfano hapa tuna chanzo cha maji katika msitu wa Mau pale, na uharibifu unaonekana. Ukiangalia Wasonyiro, shughuli za binadamu, mito mingine ambayo inatoka kwa mfano Mau kuenda mpaka katika eneo la Mara pale, unasaidia sana mpaka unaingia Tarime na kwenda katika ule mdomo kule sehemu ya Lake Victoria upande wa Tanzania. Tuna rasilimali za kutosha kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira haya, maanake hapa tuangazia vizazi vya siku vijavyo.
Asante Ali. Nafikiri hata kama hatuna uwezo wakati huu, lakini tuna uwezo wa kuhakikisha ya kwamba hatufiki hapo. Na inakuwa ni more expensive kurejesha kuliko kuzuia. Sasa nafikiria kama Afrika tuna uwezo wa kuyaangalia hayo mazingira yetu na yakae vile yalivyo, na yale ambayo tumeharibu tuweze kuyarejesha, ambayo cost yake ya kurejesha iko juu.
Juu sana, ndio.
Sasa nafikiria ni mambo mawili, ya vile ilivyo tuweze kuihifadhi na ile ambayo tumeharibu tuweze kurejesha, lakini cost ya kurejesha iko juu. Na nitapeana pia mfano wa Nairobi hii, mahali tuko sasa hapa KICC, mto Nairobi ambao umepita kule chini. Tukisema tunataka kurejesha mto Nairobi, nafikiria sasa tuna commission inaitwa Nairobi River Commission. Itahitaji fedha na ufadhili mkubwa ili kurejesha huo mto uwe vile ulivyokuwa miaka ya 60. Lakini tungeweza kuihifadhi vile ilivyokuwa, ingehitaji ufadhili mdogo sana wa kuiweka vile ilivyo. So tunaweza kuangalia ili tuweze kuhifadhi vile ilivyo, lakini zaidi yale ambayo tumeharibu tuweze kuyatengeneza.
Ni nani ambaye anayefaa kuhusika katika kurejesha mazingira ama kuhifadhi mazingira? Tuzungumzie mto wa Nairobi peke yake. Miaka ya nyuma mto ulikuwa mzuri, hivi sasa taka zimejaa mle, shughuli za binadamu kando mwa mto pia zipo na kadhalika. Ni nani ana jukumu la kuleta mabadiliko haya?
Nafikiri ni mimi na wewe na wale wakazi wa Nairobi Na wale wajenzi, tuna mashirika ya serikali ambayo yanashughulika na haya mambo, kwa mfano ANEMA ambayo inashughulika na mazingira. Tukisema tutauosha ama tutaosha River Nairobi ili tuirejeshe vile ilivyokuwa, hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu ya sera peke yake.
Ndio, ndio.
Kuna watu wamejenga ambao kukinyesha in the next one month watafungulia taka, kama ni vio ambavyo ni vya shimo vinafunguliwa vinaingia kwenye maji. Kuna makampuni ambayo pia yanaweka takataka kwenye maji. Kwa hivyo hata tukiwa na sera aina gani, kama mimi kama Mkenya ambaye naishi hapo karibu na mto, kama sishughuliki ama naona hiyo ni njia ya takataka, basi na kweli ni jukumu ni langu na ni lako, na sera pia ziweze kutusaidia. Na nimesikia ukiongea mambo ya plastiki.
Ndio.
Nafikiria tuliban plastiki, ilibaniwa miaka kadhaa iliyopita, lakini ukienda sokoni utaipata. Ni jukumu la nani? Kwa hivyo kuna sera, kuna sheria ambayo inatakikana ifuatwe, na pia mimi na wewe tuweze kuangalia mazingira.
Hapo kwenye plastiki ndo napashikilia Daktari Asma. Bahari ni pana. Kuna mataifa ambayo kama Kenya kwa mfano tumepiga marufuku matumizi ya plastiki, lakini kuna mataifa ambayo bara Asia kule wanatumia plastiki. Uchafu mwingi unarushwa baharini, unaelea, unakuja mpaka unatufikia katika ukanda wa pwani. Mna miradi kule inaendelea. Hivi miradi yenu hasa dhumuni lake ni nini kando na kuchukua tu plastiki?
Miradi yetu ni goal yetu, lengo letu ni kuona kwamba mwishowe hakutakuwa na plastiki kwenye nature. Sasa nature ni bahari, nature ni misitu, mahali ambako ni kuko asilia, mazingira asilia, kusikue na plastic.
Mali asilia inapatikana.
Yani WWF inakubali kwamba matumizi ya plastiki yatakuwa. Vitu lazima vitengenezwe na plastic. Kwenye hii labda kuna plastic ya, kila mahali, lakini kuwa kuna matumizi responsible, matumizi ambayo yanaeleweka, yana mwanzo na yana mwisho. Kwa mfano kwa sasa kuna mradi mpya unakuja wa Extended Producer Responsibility. Hata kuna talk about the same thing, kuna mazungumzo kuhusu hiyo saa 11:30 leo.
Hapa kwenye vikao, mikutano, ndio.
Yes. Kwa hiyo Extended Producer Responsibility inamaanisha mtu mwenye kutengeneza kifaa fulani ama kitu fulani, mwisho wake isikuwe kwamba ameshatengeza ameuza imeisha. La, ikuwe kwamba ameuza kitu cha plastiki, awe anaweza kuwa tracked, kikimaliza kutumika charudishwa, ajua namna ya kukirudisha kwenye uchumi.
Hapa unazungumzia masuala ya recycling.
Yes. Masuala ya recycling, ya kwamba kitu kama una import vile vitu vya plastic vinakuwa imported ama vinatengezwa Kenya, vikitumika mwishowe vile vinaweza kurudishwa kwa manufacturer, ama kwa sasa kuna ile kongamano ya hawa manufacturers kama Kepro ya kurudishiwa, ili kuwe na miundombinu ya kufanya hivyo, ili plastic si kwamba zipigwe. Tumeona kupiga marufuku inafanya kazi kiasi.
Haiwezekani.
Kwa hivyo kuendeleza, tutapiga marufuku kwa nature, tutapiga marufuku sehemu kadhaa kadhaa na aina kadhaa kadhaa, lakini tutazidi kusisitiza ziwe zaweza kufuatilizwa, zirudishwe kwa uchumi.
Ndio. Kuna umuhimu wa kuanza kupiga sauti kwa ulimwengu mzima, shirika lenu la kimataifa, mashirika yenu yote, kuna umuhimu wa kupaza sauti kupunguza matumizi ya plastiki.
Yeah.
Maanake tayari inaathiri sehemu ambazo wamepiga marufuku matumizi, lakini tuko kwenye ukanda wa bahari, inatoka labda sehemu ya India na inakuja mpaka huko.
Tunafanya actually kazi zetu tunazofanya WWF Kenya inahusisha na kwa mfano sana na WWF South Africa, Mozambique, hizi zote za kanda ya bahari, alafu pamoja na kwa hizo zingine za mabara mengine.
Aha.
Ili campaign ukiona mara nyingi kwa WWF kama no plastics in nature, ukisearch no plastic is, utaona Kenya, utaona Asia, utaona US. Tunajaribu kufanya hivyo. Alafu nitaka kueleza pia jambo moja, kulifanya mwaka jana kulitolewa utafiti wa kwamba kulingana na miaka 10 iliyopita plastiki zinazookotwa baharini za pwani zimeongezeka, za kutoka Kenya.
Aha. Ndio.
Kitambo zilikuwako 70% ni za nje na 30% za hapa.
Aha.
Sasa zimefika 50-50.
Aha.
Kwa hivyo pia sisi wa Kenya, mbali na kwamba tumepiga marufuku, mbali na kupiga marufuku tumeongeza matumizi.
Aha. Hii ni mbali kwamba tumepiga marufuku, lakini matumizi yako.
Si mifuko, chupa, mikebe, ndivyo.
Aha. Safi kabisa. Tutakuja kwenye kumalizia malizia swala la miti ambalo nataka ni kuanzie hapa. Wito wa serikali umetolewa kwamba tupande miti, na ukiangalia tayari kuna mashirika ambayo yanajitahidi kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo la miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10. Hili ni swali ambalo napenda kulirudilia sana. Tunaweza?
Tunaweza hali Mimi na wewe na Asma tukipanda miti 300 kwa hii miaka 10 ijayo, hiyo ni miti 30 kila mwaka, itawezekana. Nafikiri jambo kubwa ama challenge ama changamoto tulionayo sasa ni mambo ya nurseries ama miche. Kwa hivyo vijana, naona vijana na wanawake sasa wameanza kuamka ili kuwa na hii miche ili waweze kuiuzia serikali, kuiuzia Mkenya wa kawaida ili tuweze kupanda hii miche. Tukisema ikiwa 15 billion inaonekana ni kubwa sana. Tukisema 15 billion alafu uangalie misitu ya serikali unaona pia haitawezekana. Lakini vile tunavyosema ni shamba lako, shamba langu, shuleni, kanisani, barabarani, hiyo miche 15 billion itawezekana.
Itawezekana. Naam, Daktari Asma, upande wa miti unaonaje huu wito wa serikali ambao umetolewa?
Ni wito muhimu sana kwa Kenya. I think mtu ambaye ameishi miaka 30 and above ameona kuna mabadiliko Kenya.
Mabadiliko.
Kokote unakokwenda miti imekatwa, tumejenga manyumba, tumeongeza mabarabara. Alafu jambo gani laongezeka? Kama Mombasa kwa mfano, magonjwa ambayo majina hayaeleweki yaanza kusikilika na Mombasa, dengue fever, majina ambayo hata hayaeleweki. Kwa sababu gani? Mombasa kukobea ni concrete, concrete, concrete. Hasa kukuwa na ile miti sehemu natural zaidi, itaangalau ule mji utaweza kujidhibiti in a more sustainable way, kwa namna endelevu.
Mwisho kabisa ni mkutano ambao dhumuni lake kuu ni kutafuta fedha, tuwekane wazi, kufadhili miradi, kuhakikisha miti inapandwa na kadhalika. Labda katika siku chache zijazo, wakati mkutano huu unakamilika, matumaini yenu ni yapi? Nikianza na Nancy hapa.
Asante. Na fikiria tu kama tukifikia siku ya Ijumaa na tuweze kusongesha hii 4% peke yake ambayo inakuja Afrika ya ufadhili wa mambo ya climate change, at least angalau ifike 10, ifike 15, ifike 20, ifike 50, kwa sababu tunasema sisi ndio tunaoathirika zaidi, ingawa sisi contribution yetu ni 4% peke yake na tunapewa hiyo 4%. Hiyo ndio pesa ambayo ama fedha ambayo inakuja Afrika. Angalau ifike 20 ili tuweze pia sisi kujimudu na
Hivi wako hapa ndani wenye ambao watafanya haya?
wako hapo, wako hapa ndani, fedha ziko hapa ndani, ziwe za miradi ya serikali na haswa pia ziwe za miradi ya jamii.
Jamii safi kabisa. Daktari, matumaini yako ni yapi?
Mbali na Nancy alivyosema, nakubaliana naye kabisa. Ni kusema pia kuwa mwanzo hizi siku tatu za kwanza ambazo kuna wakubwa wa nchi, viongozi wa nchi, ni kuwe na clear roadmap, kuwe na msimamo kabisa, vipi baina hapa kama Afrika tunaweka mikakati gani ya kufika pale minus 1.5, hiyo the 1.4 1.5, yes.
4. 1.5, yeah, okay. Yeah.
Kuwe na clear roadmap to that. Jambo lingine ni pia kugundua kwamba na kujua kwamba kuna nature based solutions, yani namna asilia za kuwa na matokeo mazuri ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na katika huu ufadhili tuwe tunafadhili sana hizo nature based solutions ambazo pia zitafanya kazi na vijana na jamii na kina mama.
Asanteni sana kwa kuweza kufika. Nadhani leo ni siku ya kwanza tukuwa nao hapa. Tutakuwa nao na hata kuna wengine ambao bado wanaendelea na mikutano. Nimefanya kuwatoa tu waje waelezewa Kenya kinachoendelea mle ndani kuanzia asubuhi hadi saa hizi. Swala ama mjadala wa maji uliweza kuwekwa wazi mapema hii leo, na bila shaka mapendekezo yameweza kunakiliwa, na jioni hii pia kumekuwa na mijadala mbalimbali ikiwemo masuala ya bahari na masuala mengine ambayo yamezungumzia hasa kuhusiana na rasilimali za bara la Afrika. Cha mno hapa ni kwamba huu mkutano unaendelea, mtazamaji, na kesho kutakuwa na siku, itakuwa ni siku kubwa. Kuna takriban marais 20 wanatarajiwa, ama wakienda sana 24, 25 wanatarajiwa kuja hapa kukaa, manake baadhi ya mawaziri wao leo pia walikuwa na mkutano asubuhi, mapendekezo yao pia yamenakiliwa vema. Kuna tamko litatoka hapa jijini Nairobi kumaanisha kwamba bado wanajadiliana kuona labda kama si 4% ya fedha zirudishwe huku, huenda ikapanda. Nancy anataka ifike karibu 20%. Hizi ni fedha ambazo zitarejesha miradi ambayo ni miradi asili kama alivyoelezea Daktari Asma kwamba inaweza kutumika kwa jamii ili kuweza kurudisha hali ya kawaida, na pia ikumbuka ni njia moja kupambana na yale makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu hapa basi na kurudisha studio ambapo mwanahabari mwenzangu Zubeda atakuwa pia anamalizia malizia huko, lakini kumbuka mjadala huu unaendelea ikiwa leo umeingia siku yake ya kwanza rasmi ambayo ni siku ya tatu kwa baadhi ya wale ambao wamekuwa na mijadala hapa. Kesho ni siku tutakuwa tunaendelea nao na tutakuwa tunakuletea matukio katika maeneo haya. Hadi wakati mwingine basi na kurudisha huko studio.